Sallam anasema khairukum khairukum linisaikum, mbora wenu ni mbora wenu kwa wake zake. Yaani mwanamume ili ndani ya nyumba aonekane ni kidume, cha kwanza anatakiwa aonekane ana huruma na watu wake. Yaani baba aanze kuumia kuliko familia yake. Mtu anakuja nyumbani kwako alete uharibifu usiku saa 8 saa 10, unasema basi bana, mimi acha nijifiche, fanyeni mnavyotaka. Wewe wa kwanza kufa ndio dume. Lakini baya na la kusikitisha, majukumu makubwa baadhi yetu tumesimamia ni ya kuwatukana wanawake na kuwadhalilisha wanawake na kuwabeza wanawake na kuwaona kuwa wanawake unaweza kumwacha leo, kesho kwa mwingine. Kina mama wangapi ndani ya majumba wanaonyanyaswa kwa kuzaa watoto wa kike? Anafika pahala anaonekana huyu ana matatizo, mpaka pahala mume anasema, shekhe, mimi naona niowe mke mwingine nipate watoto wa kiume. Mwingine wa kiume anataka apate wa kike. Mungu ni mjuzi, kwa nini anakupa wasichana? Alimu ni mjuzi, kwa nini anakupa wavulana? Alimu ni mjuzi, kwa nini anakunyima mtoto? Yeye anajua. Siku moja Hafsa radhiallahu anha, katika wake wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwa ni mama hodari sana kwa mapishi. Wanazuoni wanasema unaweza kumuoa mwanamke hajui kupika. Kwanza sunna yako wewe ni kumfundisha ajue kupika chakula unachokipenda. Utakuwa unalalamika mbele za wenzako, bwana, mke wangu yuko pumbavu, mjinga wewe. Yani ni mambo ambayo unatakiwa umfunze mkeo. Sasa moja ni hilo, mwanamke anaweza kuwa anajua kupika, hajui kutandika, anajua kutandika na kupika, hajui kukaribisha wageni, asema karibuni, anapiga kimya, watu wanadhani kiburi, hamna. Sasa huyu mama siku moja akapika mapishi, akampa mfanyakazi wa ndani yule ampelekee Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoonja ile mboga akasema mashaallah. Aliposema mashaallah, mke mmoja katika wake wa Mtume alikuwa pale, akaichukua ile mboga nzima nzima akamwaga chini, akaisigina na miguu, akaingia chumbani kwake. Yule aliyeleta ile mboga ilibidi arudi nyuma, anabaki anasema Mtume. Mtume anasemaje? Nenda baba, mama yako ameona wivu. Uko nitabasamu. Nenda baba, mama yako ameona wivu, ndio maana kafanya hivi. Yule bwana haamini. Sasa Rasulullah atakula nini? Ah, atalala njaa, kwani kuna nini? Ungefanyaje wewe? Kila mmoja anasema nafsi yake, yani ningemsigina, ningemuonyesha, ningemkanyaga, yani siku hiyo ingejua mimi nina ya. Lakini Rasulullah, hebu tazama, anamwambia mtumishi, mama yako ameona wivu, nenda. Akaingia ndani akalala. Akamwambia mke wangu, na wivu? Na wivu sana, punguza basi. Hayo ndiyo malezi ya mwanamke. Hata ukisafiri hana raha ya nyumba mpaka urudi. Sasa mtu unasafiri nyumbani kwako, unapiga simu, bwana niko Mbeya huku sijapata mzigo. Aikata sema wewe kaa huko huko usije. Ndio unakuja kufanya. Mwacha kae kwanza kunipumzike, maana akifika hapa ni balaa. Utaleaje malezi hayo? Mwanamke akiolewa unaambiwa umepewa udongo mbichi, ubumbe unachotaka. Anakutegemea sana wewe 100%, unataka muishi vipi? Lakini ukawa una akili kuwa mimi naona mke wangu niishi kwa stage anaishi fulani. We mjinga, huwezi kuishi kwa style ya mtu mwingine. Wewe ishi kwa style ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kitabu cha Allah. Mtu anataka style aishi kama mzungu, siku ya Jumapili akae uchi na kibukta, eti siku ya mapumziko. Pumbavu we mjinga. Mtu mzima kama mimi na zaidi ya 50, eti nimekaa uani kwangu niko na bukta. Mabinti wanapita wanasema mzee kachanganyikiwa nini? Ah, unajua leo ni Jumapili, siku ya weekend, ndo hatuendi pahala, ndio unakaa uchi. Ha. Sasa unalea nini? Hawa watoto wanapata nini? Kesho wakaenda bichi wakakaa uchi, kuna matatizo? Na mtu ajue ataulizwa.
يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق.